Mji wa laana huo sasa umekuwa mji wa laana huo.
Aisha, Aisha mwanangu. Peleka kwanza vyombo ndani.
Vipi tena, mbona hai hai?
Peleka vyombo ndani mwanangu.
Ah, hem nieleze kwanza kuna nini?
Ile safari yangu iliyotoka hapa naenda kwa Zuki. Sasa kwa bahati nzuri Zuki hata sijafika kwake. Nimekutana naye njiani. Tukaanza kujadili kuhusu swala lenu nyinyi mabinti hapa katika huu mji. Si ndio katika kujadili masuala yenu nyinyi tukajadili na yule mzee.
Kitu gani?
Kwa matukio anayoyafanya katika mji wetu. Ha! Ghafla. Sikatutokea. Tukachanganyikiwa. Kaongea maneno makali, tena makali. Akayeyuka. Bwana, yule mzee ni mchawi, yani leo ndo nimeamini kama ni mchawi. Yaani vile mnavyonihadisia, ninavyosikia kwa watu wengine, leo nimeamini. Nimejionea kwa jicho langu. Ah! Hey. Sasa mwanangu, haikuishia hapo. Katika kukimbia zangu tena nakimbia nasema narudi. He, nimefika sehemu nimechoka, yani pressure so pressure. Yaani najisikia kuzimia, kufa so kufa.
Huyo mzee Mweleka ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote.
Nini? Muone.
Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Vipi?
Salama tu, umepumzika?
Shikamoo mdogo.
Ah, kwema.
Mume wangu, huwezi amini nimechoka vibaya mno. Yaani nimechoka mpaka hata sielewi.
Umechokaje? Umezurura sana au umechoka choka vipi? Maana sielewi. Umeniacha mimi hapa nimelala mbio mbio, sasa hizi
Ba.
Sasa kinachokuchekesha cha nini?
unakuja unaniambia umechoka. Vipi, mbona unamcheka mama yako? Vipi, mbona mueleweki?
Ana lolote mume wangu, mbea tu mwanao.
Mke wako kazidi.
Kazidi nini?
Baba sikia, huyu mke wako katika harakati zake na shoga yake wakakutana sehemu. Si wakaanza kupiga umbea, wanamsema mzee Mweleka. Hey, mzee Mweleka dakika mbili nyingi nasikia aliwatokezea. Shuu! Kama Christian, kama movie za
Yaani wewe ni mbea wewe, mume wangu huyu mbea huyu kama nini? Alafu acha umbea. Kwanza ulikuwepo au wewe mwenyewe umehadisiwa?
Sasa mke wangu, wewe unamsema huyu mbea, ungekaa bwana mzee Mweleka angekuja taarifa huku nani mpaka mseme yule.
Wewe acha tu. Si ulikuwa tunagawana ushauri na ule mdada rafiki yangu?
Haya, ongea tuone mbea nani.
Eh?
Ushauri wa nini?
Ushauri kuhusu mzee Mweleka. Tulikuwa tunasema hivi, tuwashauri watoto zetu wamwekee sumu ule mzee ili afe kwisha habari yake. Mume wangu alipotoka nako yule mzee Mweleka baba, hatajui mume wangu. Kasikia yote kama tunataka kumwekea sumu, kaanza kuhadisia mwanzo mpaka mwisho mume wangu. Oh, mnataka mniwekee sumu, akafanya sasa fanyeni muone. Katoka kavu kavu, mume wangu nilitoa nduki.
Ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja mke wangu. Wewe mke wangu, wewe katika kijiji wewe mgeni.
Mume wangu sio mgeni lakini sasa
Subiri kwanza, jibu pale. Wewe mgeni.
Mama nao umezidi.
eh?
Wewe uniambia yule mzee ni mchawi gwiji hapa kijijini.
Afu wewe.
Na ukatoka hapo ukamwacha baba peke yake amejilaza hapo, ukaenda kuanza kupiga umbea.
Alafu wewe.
Na wajua kabisa yule mzee asemeki ateteki. Wewe mke wangu kuja kukurupuka mpaka uje kusema masuala ya sumu.
Nasema ngoja nipumzike katika hiki kimti. Nimekaa. Yaani hata ile kupumzika kwenyewe dakika 5 haikuchukua. Nasikia kitu kinanigusa. Nini nikajaba? Sangala. Ha? Nasikia tena kugeuka hivi yeye. Naye. Nimechoka hoi. Nikaanza kumwomba msamaha yule mzee, lakini kanipa adhabu kali.
Adhabu gani tena?
Yaani mwanangu wewe tena usitaki kujua uko mbele. Chukua vyombo, ingiza ndani, jiandae, uondoke sasa hivi, ondoka, fanya haraka.
Jamani. Sasa naendaje wakati leo mimi ndo nishamaliza zamu? Leo nilikuwa napumzika.
Mwanangu wewe unielewi. Wewe kwa sababu sisi tushafanya kosa, mimi na Zuki. Kutokana na ili kosa tumeambiwa lazima leo wewe uende. Hii ni adhabu nimepewa mimi mama yako. Mamako nitakufa. Utanipoteza. Chukua vyombo, ingiza ndani.
Jamani mama, nyewe mzee mwenyewe mnamjua au afu bwana.
Wewe nenda tu.
Ah, mimi nishapumzika sasa hivi.
Hey.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo.
Yaani huyu mzee
Mzee Mweleka mji wote wake huo,
ishakuwa balaa.
akimtaka mtu lazima mpate huyo.
Hivi uone kama ndo azidi kutengeneza ubaya zaidi hapo.
Mume wangu sasa tuko tunaongea tunajua kama anatusikia.
Wewe atakuamulia ulale kule milele.
Ah, mume wangu hapana.
Endelea na mambo yako tu hapo.
Ah, mume wangu hapana. Wewe yule mzee alichokifanya leo sirudi tena mume wangu.
Atakuja kuambia tu kwamba yeye siku anataka kunitilia sumu, sasa nataka sawishi hapa hilo nitilie sumu. Mimi hapa nakana nani kunitafutia matatizo.
Sirudi tena mume wangu.
Taenda.
Umbea huo, niende wapi? Afu huyu mtoto huyu, afu ndio unasababisha, afu unacheka kati ndio chanzo cha haya yote yanatokea kwenye huu mji.
Ya tatizo mmezidi unyonge, mnamogopa sana.
Wewe muogope.
Mimi hata simuogopi. Aje na matunguli, aje sijui na nini, simuogopi. Anachotaka na mimi nakitaka hicho hicho. Yaani simuogopi wala simuandafishi kwa chochote.
Wewe jishauri.
Atatikisa mama na wanawake wote, lakini mimi
Wewe umeogopi mzee Mweleka?
simuogopi. Aje na matunguli kibao, lakini simuogopi.
Toka. Toka nizungumze na mume wangu hapa sasa hizi. Muone.
Ah,
Muone kwanza. Yaani bwana hata usingekuja likizo yenyewe, najuta kwani ulikuja kwenye likizo.
Na yatamkuta huko.
Ah, mzee Mweleka, mzee Mweleka mume wangu mwenzangu, lakini hapana. Yule mzee leo kanitisha. Nimeufunga mdomo wangu.
Ndo umelianzisha hilo.
Mume wangu.
Alijaisha hilo.
Mume wangu naye usiseme hivyo. Kutishia watu amani kwenye mji.
Hilo swala sumu ulinishauri mimi?
Hapana.
Kwa nini umeenda kujifanyia mwenyewe peke yako?
Yule mdada ndo kanishauri mimi mume wangu tufanye hivyo.
Sawa, lakini nawe pia ulitilia uzito, ndio maana mzee Mweleka akatoka.
Si ndio nilikuwa nakuja kukuambia.
Kama usingeongea lolote mzee Mweleka asingekutokea, angemtokea yule yule alikuwa anasema.
Mume wangu. Ah, naye bwana mume wangu umezidi. Na wewe utake ndio wale wale. Niache mimi naenda ndani.
Utahamia kwake, endelea.
Aka nende kwake.
Shauri yako.
Aka yule mzee mwenzangu aka alivyotoka hivi kama jini.
Umelianzisha utalimaliza mwenyewe.
Huyo mzee Mweleka ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo.
Unajua hichi kitu kinachoendelea sasa hivi ni kikweli kinaniumiza sana, kiasi cha kwamba nakaa nafikiria, nashindwa kupata majibu. Nimekumisi mke wangu tokea nirudi leo na siku ya pili, lakini hata kuguswa hutaki. Shida ni nini?
Mume wangu, si nilikwambia tatizo liko wapi? Yule mzee alitoa laana kwa wanawake wote. Hamna mwanamke hapa katika huu mji anayeruhusiwa kugusana na mwanaume aina yote.
Ina maana mke wangu, halali yangu, nimekuoa, nimeidhinisha kwa Mwenyezi Mungu, sipaswi kukugusa eti kwa sababu ya mzee.
Hivi mume wangu, unakitafuta kifo eti?
Kifo?
Yule mzee ni hatari sana. Yaani ni hatari katika huu mji, ni tishio. Kila mmoja anamuogopa.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo.
Nyambo, nyambo.
Akadaba.
Kulikoni? Maana leo sio zamu yako, nashangaa umekuja. Una tatizo?
Ndio mzee wangu, nimekuja kukuomba, maana mume wangu amenimisi mno. Zishapita siku nyingi sana, mume wangu ananihitaji, na nikaona sio mbaya nikija kukuomba. Nimekuja kukuomba mzee wangu.
Mume wako sasa hivi ananijua kama mimi mwamba, si ndio?
Ndio mzee wangu.
Ananiogopa eh? Kashamjua mzee Mweleka ni nani, si ndio? Anafahamu kama mimi yani, kwani ukichezea tu umekwenda inakulamba, si ndio maana yake?
Natamani hata siku moja nipate kumjua huyo mzee, na nahitaji kujua uhatari wake uko wapi, kwa sababu mimi kwako ni halali, muda wowote, saa yoyote nahitaji kupata hicho kitu. Sasa leo hii yeye ni nani anakuja kutia kikwazo kwenye ndoa yangu? Nashindwa kupata haki yangu ya msingi, nashindwa kupata haki yangu ya muhimu eti kwa sababu yeye mzee.
Hivi unajua kuwa hata haya yote unayoongea anakusikia pia? Unalijua hilo?
Amekuwa nani? Malaika. Mke wangu, nikwambie kitu kimoja tu, kwa sababu kokote tutakuwa tushindwa kuelewana. Kuanzia leo wewe na wifi yako hakuna kuinua miguu yenu hapa kwenda huko.
Eh?
Narudia tena, kuanzia leo wewe na wifi yako hakuna kuinua mguu hapa kwenda kwa huyo mzee.
Unachokitafuta utakipata.
Sawa? Na mimi ndio nahitaji hicho kitu.
Sasa basi, ombi lako nimelitekeleza, lakini kwa masharti.
Masharti gani tena mzee?
Lazima unihudumie mimi kwanza, alafu ndo uende kumhudumia huyo mjinga wako. Sijui unanielewa vizuri?
Mzee, sasa nitachoka sana.
Kwani unapigana hapo? Unabeba mizigo? Eh? Eti.
Hapana mzee wangu, basi subiri kwanza niende kwa mume wangu, alafu kesho nitarudi.
Hakuna hiyo.
Hakuna hiyo. Alafu kwangu mimi ni amri tu. Kwanza kwangu afu kwake. Unigemee uchafu. Utakuwa hapa kwa muda huu, jioni utakwenda huko. Umeelewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa.
Umechukia?
Hapana.
Mbona utabasamu kama hujachukia? Umefurahi eh? Ah, ingia ndani.
Mzee Mweleka na uchawi wake huyo, wanawake wote kama wa kwake huyo. Mzee Mweleka mji wote wake huo, akimtaka mtu lazima mpate huyo. Hata mke wako lazima we wake huyo. Huyo mzee Mweleka. Huyo mzee Mweleka.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Na?
Mbona nakuita muda wote unanikalia kimya? Unawaza nini yani?
Amna, sema kuna vitu vinanichanganya changanya. Sijajua mimi mwanaume na mambo mengi. Ondoa shaka kwa hilo. Usije ukahisi kama ninakudharau, hapana. Sema kuna vitu tu naona kama haviko sawa kwenye akili yangu. Unajua mimi mtoto wa kiume.
Pole kwa majukumu.
Mke wangu. Naona kama ni wajibu wangu. Yaani sidhani kama unaweza ukanipa pole. Sababu wewe upo kwa kunitazamia mimi kama mume wako, niweze kutenda yaliyo mema na uwe na furaha. Kwa hiyo nafanya moja kati ya majukumu yangu. Kwa sidhani kama nastahili kupewa pole kwenye hilo mke wangu.
Sawa. Hivi una taarifa za msiba juu ya huyo rafiki yako Tanya?
Tanya?
Ndiyo.
Unajua Tanya ni nani kwangu?
Si yule rafiki yako mkubwa.
Kwa hiyo
amefariki.
Umeanza kunikosea heshima. Yaani umeangalia namna ya kuipoteza furaha yangu kwa siku ya leo, uniletee taarifa za uongo, tena uongo wenyewe hujaenda mbali, ndani kabisa kwa rafiki yangu unayemjua kabisa ni rafiki yangu. Kwa hiyo utengeneze tu, yani utafute mtu ambaye utamsema ili mimi nikasirike. Tanya unaanza kumsingizia kifo. Serious.
Mume wangu, mimi nishawahi kusema uongo kwako? Sijawahi kukudanganya. Wewe mwenyewe unanifahamu. Rafiki yako Tanya inasadikika amekufa. Na inasadikika alimchukua mpenzi wake, walitoka sio wenyewe walienda wapi. Kama unavyojua katika huu mji, mabinti wote wamepewa laana na yule mzee Mweleka. Na hata akitaka kutoka na wapenzi wao, mpaka akaombe ruksa waruhusiwe. Lakini rafiki yako akajifanya ni mbishi, anamudu yule mzee. Katoka kaenda kumchukua mpenzi wake, hajaenda kumwomba ruksa. Wameenda sijui wapi huko, kama alitaka kumkisi, sijui alitaka kufanya nini wenyewe, kakauka hapo hapo. Na mpaka muda huu ninavyoongea na mume wangu, hata maiti yake haijulikani ilipo.
Kwamba maiti yake imepotea?
Yaani imepotea. Yaani imepotea, haijulikani ilipo mpaka muda huu.
Sasa hapo tunaelewaje amekufa amepotea?
Yaani ndo amekufa. Hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Unajua ninachokuja kukitazama hapa, huyu mzee sasa anaelekea kutuzoea.
Ghadhabu zake na hasira zake kaubadilisha mji wote. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Sasa umekuwa mji wa laana huo. Lo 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 lo, mji wa laana huo. Mji wa laana huo. Na umekuwa mji wa laana huo.
Mke wangu, mbona umechelewa sana? Ikiwa mimi tumekubaliana kwamba uende kwa yule mzee kwa muombe haraka urudi, lakini umechukua masaa mengi sana. Yaani nimekaa ndani mpaka nimekutoka nje.
Nimeenda mume wangu. Nimekubaliwa. Ila kwa kukubaliwa kwa masharti. Na hilo sharti ndio lililonifanya mimi nichelewe kurudi.
Sharti gani hilo?
Sharti aliloniambia ni lazima naye kwanza nitumie ndio nije kwako. Nimejaribu kumuomba, amekataa kata kata. Amesema hawezi kutumia uchafu. Hivyo nianze kwanza na yeye ndio nije kwako wewe. Mume wangu, hapo unavyoniona nimechoka, siwezi chochote mume wangu.
Kwa umeanza na yeye. Sasa ni makubaliano gani? Tumekubaliana kwamba mimi nikikuhitaji wewe tukaombe kwake. Sawa? Tupewe ruhusa na yeye. Sasa leo hii unaenda kuomba alafu unaanza na yeye tena. Ah, mzee Mweleka sasa huko amefika mbali huko bwana. Hii si haki kabisa tunafanyiana.
Mume wangu, sasa tutafanyaje?
Na hili lote hili linasababishwa na watu kuwa waoga. Rafiki yangu kabla halijamtokea hili, mimi niliwahi kumwambia acha kujifanya muoga, acha kumwandafia huyu mzee atakupanda kichwani. Hakunisikiliza. Naona kabisa anaelekea kutuzoea. Hivi unajua huyu mzee anakoelekea anavuka mipaka. Anaanza kujimilikisha kila kitu katika kijiji na huu mji kwa ujumla. Anatupanda kichwani bila kujali kwamba kuna wanaoathirika katika hili. Sasa huyu mzee mimi naona kabisa ni nafasi yangu mimi kuanza kufanya mambo ambayo ni sahihi na ya msingi ili kupunguza hii inayotokea, kwa sababu atakuja kutuzoea na atanipanda kichwani mpaka na mimi, na hicho kitu ambacho sitaki never. Na wewe nimeshakukataza kabisa, hichi kijiji wewe ni mgeni, upo, haitakiwi wewe ukae unazurura wala kutoka nje. Yaliyowatokea hao mabinti ukafikiria kwamba ni simple, na wenyewe walikuwa wabishi kama wewe mke wangu, ila ujuaji na kutowasikiliza na kuwatii mezao ndio kimechotokea hiki. Akimbusu akimshika hata shati mume wake hayupo. Kwa hiyo nataka mimi nibaki na nani, na nishatengeneza mazingira ya kuwa na wewe. Nishakuzoea, tushazoeana, nitabakije? Unataka uje unishikie hata bega upotee au mimi nipotee? Ujeuri na kutokuwa wasikivu kwa wapenzi wao ndio imewagharimu mpaka unavyoona sasa hivi nimempoteza rafiki yangu wa karibu. Nini unataka kuvuna katika hili mamangu?
Hapana mume wangu. Mbona mimi nakusikiliza na mara zote huwa nakaa ndani. Ila nimetoka tu nikupe hizi taarifa.
Hivi unajua kijijini hapa hamna mwanamke mzuri kama wewe? Na lile lizee ni liroho. Lina tamaa. Sidhani kama yule atakosaga kupitia mpaka watoto zake kwa jinsi anakuelekea. Sasa mimi hili swala siwezi nikalifumbia macho. Yaani kuna namna inabidi mimi nifanye huyu mzee anijue.
Mume wangu, naona nataka ukafe.
Tulia. Heshima haiji kwa kukaa ndani. Heshima inakuja kwa kupambana na kuonyesha wewe ni nani. Sasa nisipoonyesha kwamba mimi ni nani, nijitofautishe katika huu mji, huyu mzee atakuja anivae mpaka na mimi. Hali ya kuwa mzee namtaka, tena namtaka kama nyama. Yaani simuogopi kabisa. Sijui umenielewa? Inatakiwa nionyeshe tofauti kati ya mwanaume na mvulana katika hichi kijiji na huu mji tunaoishi. Sasa ameupa laana, acha niwe na mimi ni moja kati ya wenye laana ili tumuonyeshe kwamba laana aloitoa inafanya kazi. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa mume wangu. Lakini naomba usije ukaenda kubishana na ule mzee. Nitakupoteza na sihitaji hilo litokee.
Niachie mimi yote haya. Tajua cha kufanya. Nenda ndani.
Sawa, lakini kuwa makini tu.
Tanya. Ni kweli amepotea? Mzee Mweleka, mzee